Vikao vya familia na upande wa serikali kuhusu mazishi ya Akwilina Akwiline aliyekuwa vikao hivyo vimekamilika hivi punde jijini Dar es Salaam, ambao pande hizo zilikuwa zikijadiliana juu ya makadirio ya bajeti ya mazishi iliyotolewa na upande wa familia ya kiasi cha shilingi milioni 80. Hivi sasa tunaungana moja kwa moja na msemaji wa familia Dr. Claude Marandu. Dr. Claude, asante sana kujiunga pamoja nasi Azam News. Tuambie nini mwafaka wa kikao hicho juu ya gharama za mazishi?
Halo, halo studio.
Nakusikia sana, nakusikia Claude.
Halo studio.
Tafadhali tuambie nini mwafaka wa kikao?
Ya, ndio tumemaliza sasa. Mwafaka wa kikao ni kwamba tumekubaliana kimsingi tutangaze msiba na kwamba sasa shughuli za mazishi ndio zimeanza, na hivi sasa ndio nimetoka kwenye kikao, tumemaliza kikao. Wenzangu waliokwenda upande wa serikali nao wamerudi, ndio tutaanza kujadili sasa na kuyaweka vizuri ili tupange taratibu na kanuni na pengine kumsafirisha marehemu.
Leo hii baada ya milioni 80 kutaja imekuwa ni gumzo mitandaoni. Gharama hizo zilikuwa na uhalisia wa kiasi gani?
Gharama hizo zimekuwa na uhalisia kulingana na mazingira halisi ambayo tutasafiri nayo, pamoja na mambo mengine, pamoja na familia, kuhani na ndugu jamaa na marafiki, na ujue sasa kule mazingira ya nyumbani pia hayako sawa. Kwa hiyo tumeona kwamba tuweke kiwango hicho ili pengine tutakidhi matakwa zaidi, kwa maana serikali tusaidie na sisi wenyewe tuweze kuchanga.
Kwa hivyo Dr. Claude, kwa maneno yako ni kusema serikali imeridhia na milioni 80 mlioihitaji.
Ndio hilo sasa tulikuwa tunajaribu kutafakari, endapo serikali kwa mfano itasema pesa hiyo haina, basi tutaangalia namna nyingine, tutatafuta wadau mbalimbali watatusaidia.
Kwa hivyo haijasema chochote.
Bado ndio kwanza wametoka kwenye kikao wawakilishi na hatujakaa kama familia. Tunaona kama sehemu hii inaweza ikajibiwa vizuri zaidi kesho baada ya kutafakari na kuweka bayana misimamo wetu na namna ambavyo tumepata kiwango fulani serikalini. Lakini kwa sasa hivi kwa kweli ndio wamerudi kwenye kikao walichokuwa nacho kwa upande wa serikali. Sisi kama familia kikao chetu kwa maana ya kuomba rambirambi na pole kimeshamalizika na tumepata michango fulani fulani kwa ajili pia ya kutuwezesha katika bajeti hiyo.
Kwa hivyo mazishi bado ni Alhamisi.
Naam.
Mazishi mnatarajia kuyafanya lini? Ndio, nakusikia.
Ya mazishi, taratibu za mazishi zitafanyika Alhamisi kwenye chuo cha usafirishaji cha taifa ambacho marehemu alikuwa anasoma, na baadaye tutasafiri kwenda Rombo mchana kama saa 9 hivi. Kwa hiyo misa itafanyika chuo cha usafirishaji pale. Maparoko na mapadi tumewaomba, wamekubali kushiriki, na uongozi kwa maana ya chuo pamoja na mamlaka zinazohusika tumeelewana nao.
Asante sana Dr. Claude. Ni Dr. Claude Marandu, msemaji wa familia ya marehemu Akwilina.